Hallelujah, hallelujah, praise God. I greet all of you in the name of Jesus Christ. I invite you in this live session. Right now, I'm coming live. I have some keys to talk to you. That some keys that I want to talk to you. I believe that is going to help you through what you are passing through. And I believe that God Himself is going to show you the way through these keys that I'm going to talk to you today. So wherever you are, I am Nabii wa Ishara Tanzania, the prophet of the signs from Tanzania, greeting you in the name of the Lord. So I invite you to be with me, and don't forget to get the number after all the session when it comes to an end. Make sure you have the number so that you may get time to call me if you have something to talk to me. God bless you. Mungu awabariki sana wote ambao mnatazama sasa hii na mpo mahala hapa tayari kwa ajili ya kufuatilia kipindi. Ni muda kidogo sijakuja live, lakini ninarudi na nitarudisha na vipindi vingine zaidi. Unajua, unaponiona siko live ujue nimetingwa na huduma za moja kwa moja. Yaani watu wengi sana sasa wamekuwa wakipiga simu, wengine wakija katika eneo la maombezi, watumishi wa Mungu na watu wa kawaida, kwa ajili ya kujaribu kuchota haya maarifa ambayo wamegundua kwamba Mungu ameyaweka hapa kwa ajili yao na wala sio kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Yeah. So nawaalika wote ambao mlikuwa mnatarajia kusikia kutoka kwangu, hii ndio saa ambayo nitakwenda kunena. Nazo funguo chache nazotaka kwenda kusema na watu ambazo ninaamini zitakutoa mahala kwenda mahala pengine. Funguo za maarifa. Naona eh? Funguo za maarifa. Kwa kuokoa muda, ngoja niachane na maombi ya watu yanayotumwa huku, nije moja kwa moja huku. Basi ubarikiwe sana wewe ambao unakuja live ukitazama namna hii. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, nabii anayetabiria taifa kipekee pamoja na mambo ya watu, ambaye hababaishi anaposema jambo anajua litatokea. Mnafahamu kwamba mwaka huu nimeweza kufungua na nabii kadhaa kubwa kubwa tu, ikiwemo nabii kuhusu utawala wa Tanzania, hasa ulikuwa unabii pekee wa binafsi kumhusu rais. Niliposema pale kwamba kuna watu wanataka kumsaliti. Bahati nzuri wiki ile ile baada ya kutoa ule unabii, mheshimiwa akabadilisha baraza lake upesi na akagomba sana kwamba haiwezekani watu wa nguo yangu hii hii ya uniform kama hii kutaka kunisaliti, yani baada ya unabii ule. Lakini pia watu waliofuatilia, you know what when I prophesied mwezi wa pili kuhusu habari za naiona Urusi ikiingia vitani. Nafikiri unabii mlisikia na vita ikaingia, lakini baada ya vita nimeweza kutabiri kwamba Mrusi ajihadhari sana. Kwanza Urusi itapata hasara kubwa, nilisema wazi na nikasema na rais wa Urusi ajihadhari, anaweza akafa kabisa. Hivi ninavyosema sasa hivi mnasikia fununu nyingi sana za kwamba yu katika hatari ya kufa ndani ya muda mfupi ujao. Sasa ni Mungu tu amrehemu kama anafaa kurehemewa, lakini maandiko yanasema aliyekuua kwa upanga atakufa kwa upanga. Mimi nasema hata kama yupo kumshuti, amshuti tu afe, kwa sababu yeye naye ameua, na kama Mungu anaona ni wa kumsamehe basi amsamehe tu. Haya yote mawili yanamfaa huyu rais wa Urusi kwa sababu yote Mungu ameyasema kwamba anayeua kwa upanga atapaswa kufa kwa upanga, na Mungu huyo ndio amesema atakayetubu atasamehewa. Sasa kama hataki kutubu acha afe, lakini kama anatubu basi Mungu atamsamehe. Hizo ndio funguo za kanuni za Mungu ambazo wanatumia. Leo nakuja nina mambo ya kunena hapa na wewe kimaandiko ambayo itakusaidia katika movement ya maisha katika wakati unaostahili. Leo tunajadili kuhusu habari ya maarifa.
Kuhusu habari za maarifa. Maneno ya maarifa yako mengi sana, nami nitasoma haraka haraka, lakini nina lengo la kuchambua baadhi tu, yaani ni mengi. Oyoyoyoyoyoyo. Hapa kuna andiko katika kitabu cha Mithali. Hii andiko la kwanza sikuruhusu, lakini huwa linasaidia. Haifai kabisa, hata katika sheria haifai. Limeandikwa, lakini wengine baada ya yakiwapata mambo kama haya huwa yanawasaidia. Nazungumzia habari ya funguo zinazoshughulikia mafanikio ya mtu. Funguo zinazoshughulikia mafanikio ya mtu, yani wisdom and knowledge. Wisdom and knowledge ni funguo hizi. Ni hizi wengine wana, yani ukiwa na hizi unaweza ukajikuta ukaabudu hayo maarifa na hekima, kwa sababu ni roho hii. Maarifa na hekima ni roho, ina nguvu sana, inabadilisha hali ya mtu, inabadilisha maisha ya mtu, kwa sababu kazi za maarifa na hekima zinarahisisha mtu kufika mbali. Mara nyingi roho hii hukaa kwa wacha Mungu ama watu waliojaa ufunuo na hekima, haswa manabii na wengine wanaojali mambo ya ufunuo na hekima, haswa za Roho Mtakatifu. Maarifa na hekima hubebwa na nguvu ya Mungu, hata kama iko ni ndani ya mpagani yamekaa, lakini huwa yako ndani ya nguvu ya Mungu. Naomba unisikie sana. Mithali 9:25, mpige mwenye mzaha na mjinga, wapige hawa wote, watapata busara. Waonye wenye ufahamu, nao watatambua maarifa. Mungu hapa anataka watu wapate maarifa. Wengine kwa sababu ya kutokuelewa hufanya ujinga mpaka wanapigwa. Wengine wanaonewa, lakini wengine hupigwa kwa sababu kweli ya ujinga wao. Wakipigwa huwa wanapata maarifa na akili. Sisemi watu wapigane, ni maandiko tu yamesema hapa, kupigana sio jambo zuri. Mithali 19:2, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa mguu wake katika mambo yake bila kutumia maarifa huangukia katika dhambi. Moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Yaani we kama si mjinga utatafuta maarifa, utatafuta kujua mambo ya maisha yako. Ndio maana ya maarifa. Maarifa ni kujua mambo ya maisha yako. Utaona hapa, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, ni mwenye roho ya utulivu na busara. Haina maana watu wasiseme, anamaanisha hivi, mtu ambaye anakuwa makini katika kunena maneno yake huwa ana busara na maarifa. Nisikie vizuri. 15:14 Mithali, moyo mwenye ufahamu hutafuta maarifa, bali kinywa cha mpumbavu huishia na upumbavu, hula upumbavu. Midomo ya mwenye haki hueneza maarifa kama hivi ninavyofanya, bali moyo wa wapumbavu haufanyi, anasema haufanyi hivyo. Yaani ukiona mtu anafundisha watu mambo ya kuweza kujua ili maisha yao yabadilike, ujue ni moyo wa mtu mwenye haki. God bless you Villa Masam. God bless you Villa Masam. I don't know where you are. Masam Villa, sijui uko wapi. NHJKJ na kuona pale, I see you. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali mwenye upumbavu hunena maneno hovyo ya upumbavu. Wajinga hurithi upumbavu, bali wenye busara huvikwa taji la maarifa. Wajinga huvikwa upumbavu, wenye busara huvishwa taji la maarifa. Siku hizi kuna wajinga wengi kweli, nyakati za mwisho hizi. Ndio maana mara nyingi akitokea mtumishi wa Mungu wa imani za uongo atapata watu haraka na wengi sana. Lakini ukihubiri ukweli na kufundisha kweli itakayomfanya mtu afunguke. Leo nitakuletea shuhuda very hot ambazo unajua ulishawahi kuona mtu anaguswa na muujiza ambao umepokea kwenye madhabahu, alafu anatoa kama vile amechanganyikiwa. Yaani anakupa misadaka mpaka anamuonea huruma anakataa, alafu kikataa analia. Nimekutana na hicho kitu jana. Yaani kuna mtu ambaye Imani yake ametokea upande wa pili wa Uislamu, lakini muujiza aliyopokea kwenye madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania, yani siku moja ametoa mara mbili, yani katuma na sadaka. Alipokuwa katika hali fulani akaniita, hakuniita actually, alitaka nitamke neno tu. Mimi nikasema sitamki neno kwa wewe jinsi ambavyo najitoa na kuja. Kwanza kuamini kwamba angetembelewa na nabii. Ndio raha ya kujitoa. Unajua unapojitoa sana nabii, mtumishi wa Mungu yoyote lazima atakuwa anatamani ajitoe sana kwako. Yaani alinifanyia surprise, niliamua kwenda kwake nikiwa na timu yangu. Yaani nikiwa na Junior Prophet, nikiwa na wife pamoja. Na tulimkuta katika hali tete sana. Lakini baada ya maombi hayo alitoa sadaka. Nikamwambia wewe si umetoa asubuhi? Akasema, yani aliangusha kilio, kwa nini sitaki kupokea ile sadaka? Nipokee. Leo tena akasema kuna maombi uliniambia kuna siri katika jina langu ambayo itatakiwa ikombolewe. Na sikumwambia atoe sadaka kwenye hiyo siri. Nilimwambia kwa sababu najua ni mtoaji wala sikuwa na haja na hiyo. Akasema nakuja na sadaka yangu. Nikamwambia kwa nini uje na sadaka? Si uje tu. Akasema hapana, lazima mimi nimejifunza nguvu ya kutoa. Nikabaki na shangaa sana. Amekuja hapa akasikia ushuhuda tena kuhusu habari ya jambo fulani ambalo limefanyika lakini limebakia kiasi fulani, ni swala la kihuduma. Akasema na hicho kilichobakia naomba niende na mtumishi mmoja hapa wa kwako nikatoe. Ametoa, amekwenda tena katoa tena, na atatoa sio mchezo. Mimi nikasema ndio maana huyu dada haishiwi. Haishiwi. Anajua kugusa. Maarifa ambayo ameyapata hapa, muujiza ambao ameupata kupitia maarifa anayofundisha, yani ameona kwamba ni afadhali nifanye chochote ninachofanya, nitoe, yani fedha si kitu, yani fedha si kitu kwake. Kuna neno hapa linasema kwamba heri uuze fedha zako ununue maarifa na hekima. Anasema toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa. Hutaona midomo ya maarifa. Mwenye dharau utafuta hekima asiipate, bali maarifa huwa mepesi kwa wenye ufahamu. Hebu hapa ndio ni stick kidogo. Anasema hivi, mwenye dharau. Kuna watu wana tabia wakiangalia Nabii wa Ishara Tanzania washazoea kuangalia manabii wao ambao wana watu wengi, watu sio waumini, watu. Maana unaweza kuwa na watu wengi lakini ukawa na waumini 10 tu katika kundi la watu wote wale. Wale watu wenye watu wengi, mimi na waumini wengi zaidi kuliko watu. Yaani waumini ndio nao ni wengi zaidi, yaani wanaomjua Mungu kuliko wale watu tu. Sasa watu waangalie wenye watu wengi na kudhani hao watakuwa ndio watumishi wenye nguvu. Sasa hapa anasema mwenye dharau hutafuta hekima, mwenye dharau hutafuta hekima na wala hapati, bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Yaani mtu akiwa na ufahamu kwamba kinachofundishwa na huyu mtu mtumishi wa Mungu hiki ndio sahihi, huyo hupewa ufahamu na maarifa ya Mungu. Lakini yule ambaye huwa badala ya kusikiliza aelewe kinachofundishwa, yeye huwa anaenda kwa kuona upumbavu yani. Yaani upumbavu manake watu wengi, magari mengi, maneno ya kutishatisha. Watu wapumbavu ndio wananaswa na vitu vya kijinga kama hivyo. Lakini wenye busara huwa wanapenda kusikiliza maarifa, wanapenda kusikiliza maelekezo yanavyofunua na kufundisha, maana ndani yake ndio huwa kuna mafanikio. Sasa hapa anasema mwenye dharau utafuta hekima na wala asipate. Kwa nini? Hata utapataje hekima kwa sababu unaangalia tu kundi la watu wengi? Utapataje hekima wakati unaangalia wenye magari? Hekima unaipata ukimsikiliza mtu anavyofundisha. Unasikiza yule, unasikiza na yule, unasikiza yule anavyotabiri na yule anavyotabiri, nini kinatokea na huyu nini kinatokea. Na mmoja akaniambia, baba, nashukuru nimetoka kwenye madhabahu ambayo kwa kweli nimeibiwa sana. Anasema kila siku napigiwa simu, Mungu amenionyesha hili. Anasema sasa nikashtuka, mbona huyu nabii leo anatabiri hiki, kesho anatabiri tofauti na kile cha jana, Kesho kutwa tofauti, alafu akimuuliza, mbona jana ulisema Mungu amesema hivi? Anasema Mungu amebadilisha. Unabii hubadilika. Anasema mtumishi wa Mungu nabii, mpaka nilifika mahali akili yangu ikapata akili, kwa sababu akili iliingia na ujinga. Baadaye anasema akapata akili. Niko naye sasa hapa amepona. Nikamwambia wenzako wengi waliotapeliwa wamekimbilia madhabahu hii kwa sababu wamefunuliwa, wamepata kuona maarifa. Bahati nzuri madhabahu ya nabii wa ishara I say ina mpaka watumishi wa Mungu wenye makanisa wanaelimika kupitia hii madhabahu. Viongozi wanaelimika. Yaani kwa mfano viongozi bwana walio wasomi wazuri, viongozi wa nchi, huwezi kumdanganya na bla bla zako. Yaani kiongozi wa nchi mfano yeye ana elimu kasoma, unafikiri utamdanganya na kufunguliwa kupitia mafuta yako na maji? Wale wanataka maarifa, wanataka hekima, wanataka uelewa na ufahamu. Ukiwakamata hapo wanakuamini vizuri kwa sababu ni wasomi. Msomi yoyote hawi mpumbavu wa kuamini vitu vya kuangalia kwa macho tu hivi kirahisi. Anataka kueleweshwa. Msomi yote anataka kueleweshwa. Ukimwona msomi yeye anakwenda kufuata kama vile nyumbu wale wanyama wa mbuga za wanyama, sio msomi, ni mjinga huyo. Huyo pengine alipata madigrii yake na hizo PhD zake kwa pesa alinunua. Lakini yule ambaye mimi na mdogo wangu mmoja ni askari, najua kabisa ile siku atakapomgundua Mungu atakuwa viwango vya juu sana. Ni vile questioner, ni mdadisi. Huwezi kumdanganya kwa vitu vya kipumbavu pumbavu kama vile mafuta hivi, maji kirahisi. Yaani I make sense kwake. Hata mwambie ni imani. Kivipi? Imani si lazima isikie maneno. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, sio kwa mafuta. Imani ndio huwa inaponya, haiwezi kuja kwa mafuta. Sijui unaelewa, wala kwa maji. That's why mimi hapa mafuta ni something cha mwisho kabisa, ni kitu kidogo, very minor. Angalia video za Jumapili. Baada ya video hii, angalia video ya chini ya Jumapili. Angalia watu waliofunguliwa mapepo hapo na majini. Tazama hapo kama waliuziwa maji ama waliuziwa mafuta. Ni amri moja tu. Pepo la ukahaba toka. Sijui unanielewa? Kwa sababu nguvu ya Mungu haiko ndani ya mafuta wala maji wala chumvi. Nguvu ya Mungu iko ndani ya maarifa. Ipo ndani ya hekima. Sijui unaelewa? Kwa mwenye dharau hatafuti hekima, utafuta hekima wala hapati. Ukiwa na dharau upate hekima. Kumbuka hekima ndio inayofanya maisha ya mtu yabadilike. Kwa hiyo mwenye dharau huwa ni mtu wa ovyo tu. Hata maisha yake huwa ovyo. Kwa sababu hata umwelekeze hapa namna ya kufanikiwa, atasikia huku, yatatokea huku. Sababu na dharau. Twende andiko lingine. Mithali 13:6. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa. Yaani kila aliye na busara mambo yake huyafanya kwa maarifa, hayafanyi kwa ovyo ovyo, kwa kufuatafuata tu mkumbo. You get what I say? Everyone, hebu nisome hapa. Very prudent man acts from knowledge, but the fool exposes folly. Kila mwenye aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, lakini mpumbavu hueneza upumbavu. Kwa nini? Kapewa maji huko, kaenda katumia, yameua mjusi na panya, jinga ujinga kama ule, anaenda kwa disia, nimepewa maji, nimeweka panya sio amekufa. Is it make sense kwamba umechukua maji wewe una maukimwi, unakusumbua, kansa inakusumbua, umeamka asubuhi kenge kafa. Kwa hiyo kenge ndio ukimwi wako, ndio kansa yako imepona. Hivi maandiko yakimuita huyu mtu mpumbavu yanakosea? Badala ya kwenda kupima aone kama nini matokeo, yeye anahadisia mende waliokufa baada ya kutumia maji. Mijusi ya mazingaombwe ya hayo maji baada ya kunywa aliyoitoa ile mijusi ya mazingaombwe ndio anahadisia, akidhani eti kufa kwa mjusi ndio muujiza, ni pawa ya Mungu. Ulishaona Yesu alimwombea mtu afu akafa kenge na miujiza na mijusi? Ulishaona mitume kina mitume, mtume Paulo, mitume wa kwanza wale, ulishaona mtu akiombewa na shuhudia habari ya kenge kufa na mende?
Yaani mmekuwa wajinga yani kuliko hata hao panya wana akili. Maanake panya sometimes ukiwatega mitego pia wanajua huu mtego, wanaepuka. Yaani unategwa mtego hata mazingaombwe hujui kwamba haya nimefanywa mazingaombwe ili akili zangu zizidi kuwa za ujinga, nizidi kupeleka pesa kwenda kununua mafuta na maji. I like those people ambao wanatoa bila kupewa kitu. Kuna mmoja nilimbariki juzi nikamwambia, wewe una imani kubwa sana. Yaani unatoa, sija kuuzia mafuta, sija kuuzia maji, lakini unaamini katika kutoa kwako Mungu ameona na anakwenda kuleta mapinduzi. Lazima ukapokee kwa jina la Yesu. Mungu anapenda sana watu wenye imani bila kuona kwa macho vitu. Yeah. Let's get more and more. Anasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kuonywa ni kama mnyama. Mithali 12:1. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Na ukumbuke maarifa manake ni nguvu, ni key ya kubadilisha maisha ya mwanadamu. Mtu abadilishi kwa maji na mafuta, maarifa ya neno. Bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Yaani achukiaye kuonywa kwamba wewe sikiliza neno la Mungu. Asiyemcha Mungu hupoteza jirani yake kwa kinywa chake. Yaani mtu asiyemcha Mungu huweza kuwapoteza watu kwa kinywa chake. Bali wenye haki watapona kwa maarifa. Yaani watakuwa na maarifa. Hayo maarifa yatasababisha wasitapeliwe na manabii wa uongo, wasitapeliwe na maji wala mafuta, watakwenda kukutana na nguvu ya Roho ya Mungu halisi yenyewe. Kwa nini? Wana akili. Sijui unanielewa? Wana akili, wana akili, wanaelewa. Watu wenye akili weka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio karibu kwa mtu. Wise men lay up knowledge, but the mouth of the foolish is near ruin. Naona eh? Sikiliza maarifa yanavyojisifu. Roho ya maarifa ilikuwa inaongea hapa. Shauri langu hapa ni Methali 8:14. Shauri langu, na mwisho nitasema siri zilizoko ndani ya maarifa na hekima kubadilisha maisha yako. Shauri langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Yaani anayesema hapa sio mtu. Roho ya maarifa ilikuwa ndani ya mtu mwenye hekima ikawa inaongea. Yaani maarifa ni nguvu, hekima ni nguvu. Yaani angalia mambo yote unayoyaona hapa, haya hayajatokana na mafuta ya upako haya. Unaona ofisi zote hizi. Yaani unavyoona nimevaa nimependeza, wala sio mafuta ya upako wala maji. Sawa eh? Baraka ninazozipata wala sio mafuta wala maji. Sijui unalipata hapa. Ni maarifa ya nguvu za Mungu ya neno yaliyoko ndani ya, yaani maarifa yaliyokuwa yana nguvu ya Mungu ndani, yalipowapata watu wakafunguliwa, wakasema hakika huyu ni Mungu ndani ya haya maarifa. So unaona maarifa yanajisifu hapa, yanasema mimi nina nguvu. Haya, angalia roho ya hekima inaongea hapa. Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Yaani kichwa chenye hekima kinatambua kuwa werevu ndiyo nguzo. Yaani unatakiwa uwe mwerevu mtu ili ujawe maarifa na busara. I, wisdom, have made prudent my dwelling. Find out knowledge and discretion. Anajisifu hekima.
Ha? I say. Anasema prudent ni kitu cha muhimu sana, yani werevu. Sikia sasa hapa. Sikia hapa watu nyie mnaominyana kutafuta pesa. Unaminyana kulipa madeni hayaishi. Sikia njia za kumaliza hayo mambo na umaskini wako pia. Mithali 8:10. Pokea mafundisho yangu wala sio pesa. Usihangaike kutafuta pesa, tafuta mafundisho na maarifa kuliko dhahabu safi. Yaani mafundisho ya mwenye hekima na maarifa ni bora kuliko dhahabu safi. Kwa nini? Ukiwa una hekima, ukiwa una maarifa, hata upate bilioni 200 ama 500, utazitumia mpaka zitaisha na utakuwa na chochote, maana hujui namna ya kuzitengeneza ili ziweze kuzaa. Ukijua namna ya kutengeneza vitu viweze kuzaa, basi shilingi 10,000 yako itazaa milioni 10. Yaani na huwezi kujua hayo mpaka ufundishwe maarifa na hekima. Niliwafundisha watu hapa. Kuna mtu mmoja nilimfundisha, sasa hivi anamiliki hela nyingi sana hapa hapa katika huduma yangu. Nilifundisha aanze na mtaji wa kuuza mboga. Akanunua vichanga 10 vya mchicha akauza. Alipomaliza nikamwambia mauzo ya kwanza yote, faida yake yote usiguse hata shilingi, lete madhabahuni. Maana hiyo ni limbuko lako, ni ufunguo wa utajiri wako. Na hiyo ni siri nikampa, akaishika. Alivyoleta tu kwanza akapigiwa simu anahitajika kazini, wakati miezi mingi sana aliomba hiyo kazi ya kupata. Sikiliza maarifa haya wewe. Alipoleta baada ya kufanya ile kazi akapata mtaji, akasema nitafanya biashara. Ni mwanamke huyo. Alipoingia kwenye biashara, nakumbuka siku hiyo akaleta shukrani 50,000. Yaani mtu ambaye alipouza ile mboga faida yake alipata shilingi 1,000. Alileta 1,000 madhabahuni. Sasa anakuja na 50,000 kutoa shukrani baada ya muda mdogo tu mbele. Ameleta 50,000. Unadhani nyumbani atakuwa na shilingi ngapi? Unadhani anaweza akatoa 50,000 akabaki na 10,000? Kwa desturi ya binadamu, mtu akitoa 50,000 ujue nyumbani ana zaidi ya 50,000. I don't know if you get what I say. Sielewi kama unaelewa ninachosema. Haya ni maarifa naleta. Baada ya kumpa maarifa na hekima akawa mkuu. Hivi sasa ninavyosema amemiliki chombo cha usafiri. Mume wake ana baiskeli. Mwanamke maana mume wake hajaamini bado, haji kanisani. Mwanamume ni fundi makenika, hajamiliki hata pikipiki, lakini mke kamiliki pikipiki ya kukodisha, anakodisha. Baada ya kuja madhabahuni hapa, mafundisho yangu yapokee, wala usiangalie fedha kwanza. Usijali fedha. Inamaanisha hivi, kuwa tayari kutoa pesa upate maelekezo, ufunuo na maarifa, maana hayo yatakutajirisha. Hiyo pesa yako haiwezi kutajirisha huku kichwani kumejaa ujinga. Umeembrace ujinga kichwani, alafu hutaki kutoa pesa ili upate maarifa. Unajua Yesu kuna mahali alisema, "Njooni niwauzie maarifa," kwenye kitabu cha Ufunuo. Yaani, sijui, I don't know if you know what I say. I don't know if you know what I say. I don't know if you know what I say. Maarifa is everything. Huh? Maarifa is everything. Kama hujali maarifa, unajali sana pesa zako, potelea mbali na pesa zako. Utakufa ukiwa una hizo pesa. Mungu pia utamkosa kwa sababu ya kung'ang'ania tu pesa. Umeacha maarifa, umebaki na pesa. Pesa haziwezi kukupa utajiri. Maarifa ndio yanakupa utajiri. I don't know if you understand what I say. Hallelujah.
Pesa haikupi utajiri, bali maarifa ndiyo humpa mtu utajiri. Maarifa ndiyo humpa mtu nini? Utajiri. Pesa haimpi mtu utajiri. Maarifa na hekima ndiyo humpa mtu nini? Utajiri. Wealth. Kama unataka utajiri, tafuta sana maarifa na hekima. Ndio maana mimi kuna mtu hapa alisema mimi niko tayari kutoa pesa yoyote ile, naomba unipe maarifa na hekima ulizonazo juu ya maisha na juu ya kutambua maisha yangu yanaendaje. Nikamwambia sio rahisi hivyo, hata hizo gharama hazitakuwa rahisi hivyo, ila unaweza ukahudhuria chuo changu nitakachokianzisha mwaka huu. Gharama yake itakuwa ni kubwa, lakini si kitu, kwa sababu watakaotoka humo maisha yao yamebadilika. Sijui unaelewa ninachosema. Hebu tuendelee kumchunguza huyu maarifa. Aha. Hebu naona wengi sana mko hapa. Asante sana unaelaiki. Ayubu 38:2 anasema, ni nani huyu atiai mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Yaani mahali pakikosa maarifa, mashauri yanakuwa na giza. Ayubu 42:3 anasema, ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua, kwa namna yalivyo na maarifa. Anasema hivi na Zaburi 73:11 anafunua kitu kingine. Nao husema, Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Yaani Mungu anajuaje mambo? Yako maarifa kwake yeye aliye juu? Hapa anauliza swali. Ndiyo, yako maarifa. Zaburi 119:66 anasema, unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Unapoamini, sikiliza mafundisho, unapata maarifa. Maarifa hayo ni ya ajabu. Zaburi 139:6. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Maarifa ya Mungu ni ajabu yakikuingia. Ukisikia maarifa ya Mungu ni maana yake ni uwezo wa kufahamu mambo ya maisha ya yote ya maisha ya wanadamu na viumbe. Mithali 1:7, kumcha Bwana, yani kumcha Mungu, ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Wapumbavu hawapendi maarifa ya Mungu. Mithali 1:29, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Mungu anatoa maarifa kama hivi ninavyonena, watu wakachukia, wakapigwa na mateso ya dunia. Mithali 2:6, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani kwake hutoka maarifa na ufahamu. Yaani Mungu hakupi hela. Yaani ukiwa na maarifa na hekima, utajiri unakuja. Na utajiri ni sehemu ya maisha yetu. Wewe unafikiri baada ya kuokoka nini? Baada ya kuokoka unataka kufa na umaskini na njaa? Unafikiri utahubiriwa wokovu miaka yote? Yaani ushaokoka tayari, kila siku utahubiriwa wokovu. Baada ya kuokoka unapaswa ufanikiwe. Baada ya kumjua Mungu maana yake unapaswa ufanikiwe, ndio maana yake ya kuokoka. Hakuna kazi nyingine baada ya kuokoka. Kuokoka tu ni mara moja tu. Miaka yote inayosalia mpaka unaondoka duniani Ni ya kufanikiwa, kutafuta namna ya kufanikiwa na kumtumikia Mungu. Basi kuna kuokoka mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano hapo. Mithali 2:10, maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Mithali 3:20, kwa maarifa yake vilindi viligawanyika na mawingu yadondoza umande. Yaani nguvu ya maarifa ya Mungu ndio imetengeneza sayansi inayofanya tunapata mvua na maarifa. Yote hayo kumbe yalifanyika kwa maarifa. Hivi na wewe ukiwa nayo alafu ukaweza kufanya mambo wakati wa jua shambani kwako kukaa kuna mvua, utakuwa kawaida wewe. Wakati magonjwa yanaua wanyama wengine wa wengi zako, wewe umepata maarifa ya jinsi ya kudhibiti magonjwa hayaui wanyama wako, utakuwa kawaida. Wakati wenzako wateja waji, wewe ushafundishwa maarifa na ujuzi wa kufanya mpaka watu wakifika tu eneo lako wote wanatamani kuja kwako. Ya maarifa tu yanafanyika hapo. Mimi nimeyapenda sana maarifa, sitayachukia maarifa. Yamenipeleka mbali sana. Mithali 8:9, yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Mambo yote mema huwaelekea wenye kufahamu, mambo yote mema huwapata wale walio na maarifa. Yaani waliosikiliza mafundisho na kuyaelewa na kuyatii. Pokea mafundisho yangu wala si fedha, naam maarifa kuliko dhahabu safi. Pale niliposoma Mwanzo. Praise the Lord. Praise the Lord all of you. Anasema na maneno hapa Mithali 5:23, atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Aha. Isaya 5:13 anagonga nyundo ya kichwa. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana kwa kukosa maarifa. Umechukuliwa mateka, maisha yamekuchukua mateka. Umejikuta wewe ni mateka wa madeni, ni mateka wa magonjwa, ni mateka wa ndoa iliyojaa maumivu, kwa sababu ya pale wakati mnaoana ulikosea kuchagua. Nisamehe sana kama neno hili linakuumiza, lakini Mungu atakutoa kwenye hiyo hapo, hasa kwa wanandoa. Umejikuta kwenye mateka ya umaskini kwa sababu inawezekana ulikuwa mvivu, hutaki kufundishwa, ama ulikataa hata shule. Umekuwa mateka kwa sababu hutaki kazi, mateka wa hali ngumu ya uchumi. Praise God. Anasema watu wangu wamechukuliwa mateka. Sikiliza nyundo nyingine hii katika Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Yaani unajua Mungu ndiye aliyejaa mema. Mungu Mungu ndio amejaa mema. Sasa anasema yeye Mungu amejaa maarifa, anawapa watu maarifa. Sasa watu wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa, na maarifa yanatoka kwa Mungu. Sasa ngoja nifafanue maarifa na hekima. Mimi naziita ni key of life. Key of life, maarifa na hekima. Hii maarifa na hekima ni ufunguo wa maisha, kwa sababu katika maarifa utajua niko wakati gani, natakiwa kufanya nini. Katika maarifa na hekima utajua kwa nini ninaumwa, kwa nini mimi na magonjwa haya, kwa nini na malaria, kwa nini na UTI. Maarifa ndio yatakueleza nifanye nini ili nipone. Maarifa yatakueleza. Mimi nimeambiwa na kansa. Sasa kansa nimeambiwa iponi. Je, sitapona? Ukiwa na maarifa utafahamu kabisa kwamba kansa pia ina uwezo wa kupona, kwa sababu kansa haiponi kwa sababu chembe hai zimekosa nguvu. Basi kuna vitu vya vyakula viko duniani ambavyo vinatia nguvu chembe hai. Ukifundishwa hivyo vyakula utakula kwa wingi, chembe hai zitapata nguvu na ugonjwa usiopona utapona. Mbona hakuna ugonjwa usiopona duniani? Nakwambia kabisa. Labda kama umeandikiwa tu kufa. Hakuna ugonjwa usiopona duniani. Kila ugonjwa una dawa yake. Dawa yake imo katika mimea tunayoishi nayo duniani na vyakula. Tatizo maarifa. Tatizo nini? Maarifa. Ili kujua ni wakati gani mimi naweza nikatafuta kazi nikapata, mpaka maarifa na ufunuo wa Mungu. Maana ufunuo wa Mungu ndio maarifa. Kwani Suleiman aliitwa mwenye hekima alipofanya ufunuo wake wa kugundua mtoto wa wale makahaba wawili kwamba ni mtoto ni wa nani. Aliposema lete panga tuwachanja chalange tumchalange huyo mtoto vipande viwili, kila mtu achukue kipande chake. Si ndio alimgundua mwenye mtoto? Kila alichokifanya pale alifanya kwa sababu ana hekima, na alichokifanya hicho kilikuwa ni ufunuo. Ufunuo unakaa ndani ya mtu mwenye hekima. Ili ujue nawezaje kumaliza madeni, unamhitaji mtu mwenye hekima na maarifa na ufunuo. Ili ujue kwa nini nafeli kwenye huduma tangu nianze huduma mpaka leo niko vile vile, unahitaji upate watu kama sisi, miongoni mwa watu kama sisi wenye ufunuo, hekima na maarifa. Kwa nini huduma imedumaa? Unahitaji watu wenye ufunuo, hekima na maarifa. Kwa nini maisha yako mpaka leo unakula kamshahara kale kale na wala hakuna ongezeko la badiliko la maisha na mapato? Unahitaji mtu mwenye hekima na maarifa. Si mpango wa Mungu maisha yako yagande miaka 10 yako vile vile. You have someone who is full of wisdom and knowledge to show you by revelation which is the right way for you to follow and get succeed. You need someone. Kumbatia tu pesa, lakini ukikosa maarifa huna kitu. Kwa sababu utakwenda utagonga mwamba tu. Kuna watu wamejenga majumba bwana. Kuna watu wana magari bwana. Watu wamefika mahali hawaelewi kilichotokea ni nini. Wameuza majumba, wameuza na magari, wamerudi sifuri. Hapa ninaposema kuna watu wamekutwa kumbwa na mambo haya. Wapo wananisikiliza wengine. Walichokosa ni maarifa tu na hekima. Hawakujua kwamba kwa mfano wangekuwa hawana majumba na wale magari, je, wasingeishi? Wangeishi. Sasa nini kimefanya iondoke? Wamekosa hekima na maarifa. Hekima na maarifa huwa inalinda hata mali zako. Yanaonyesha njia ya wewe kwenda kufanikiwa, yanalinda mali zako, yanakuonyesha namna ya kuweza kutoka kwenye tatizo lililokupata. Ha? Kuna mtu anateseka kwenye ndoa, mateso makali, hata sasa unanitazama hapa, na ni ya siku nyingi, lakini ana neno moja tu, hana maarifa wala hekima. Kilichounganishwa Mungu hakuna mwanadamu atakayekitenganisha. Sawa, hakuna mwanadamu atakayekitenganisha. Sasa hata wewe mwenyewe pia unashindwa kutengana na mtu anataka kukuua. Unangoja mpaka akupige panga au risasi. Sawa, mwanadamu ameambiwa hamna atakayekutenganisha, lakini wewe mwenyewe mwanandoa unashindwa kujitenga na hiyo mauti. Ndoa imegeuka kifo, unashindwa kujitenga.
Walipoandikwa mwanadamu asitenganishe, si wanaambia watu wengine wasitenganishe? Maana yake wameunganisha. Tumishi kaunganisha. Atakayeweza kutoka kwenye hiyo vita hapo ndani kutenganisha, jukumu hilo limeachwa kwenu nyinyi wenyewe. Kwa kukosa maarifa unaweza ukakaa mpaka unauawa kwenye ndoa, ukifikiri labda Mungu anataka tukae mpaka atakufa ufie kwenye ndoa. Ndugu yangu, ndoa sio agano la imani. Ndoa ni agano tu la uzazi. Ndio maana mbinguni haipo. Uwe tayari kufa pamoja na Kristo, sio kufa kwa ajili ya ndoa. Unaona ujinga wa wengi. Hivi unafikiri ukifa kwa ajili ya ndoa ndo utaingia mbinguni kwa sababu umepambania, umekufa katika ndoa? Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Una maarifa na umekosa watu wenye hekima. Ha? Kwa kukosa hekima na maarifa, watu wamejiingiza, wameamini watu ambao sio sahihi na wakalia vibaya sana. Hata hapa ninaposema kuna mtu anasema ni kweli kabisa, mtumishi wa Mungu kama ameniona. Wamewaamini tu watu kwa sababu hawakuwa na mtu mwenye maarifa ambaye anawaambia huyo mtu ulionaye ana shida 1 2 3, kwa hiyo uwe makini katika eneo 1 2 3. Mi watu wengi nawasaidia hapa kwenye ndoa zao, wengine wanataka kuoa sasa. Kuna mwingine juzi hapa kabla haijatokea la kutokea mwezi wa 4, nimewambia kabisa jiandaeni, kuna tukio linataka litokee hapo litakalosambaratisha ndoa yenu. Kwa hiyo muwe makini na ugomvi wote utakaotokea, muwe makini na hasira zitakapoinuka. Nikawaambia na wakasema wako tayari, tutakuja madhabahuni. Bahati mbaya nikawaambia wafanye haraka sana, wakuelewa. Yaani ndani tu ya mwezi mmoja, ni mwezi wa 4 nimeongea nao, kuja mwezi wa 5 washasambaratika vibaya sana, na mwingine yuko chini ya sheria. Yaani mmoja yuko chini ya sheria baada ya kusambaratika. Natoa mfano huu kuonya wengine, unapoambiwa, unapopata taarifa. Maanake mjinga hudharau maonyo, hudharau maagizo. Mwenye hekima akiambiwa 1 2 3 anasema nifanye jambo hili wakati gani? Akiambiwa kesho, kesho anaacha shughuli zote mbio kutekeleza. Lakini mjinga akiambiwa anasema ngoja nitatafuta muda. Yaani utafikiri yeye ameagana na Mungu kuhusu huo muda kwamba matatizo hayo yanataka kumshambulia, hayo mapepo yatamsubiria muda. Mungu awasaidie sana, muwe na hekima na maarifa watu wa Mungu. Matatizo hayakusubiri. Hayakusubiri, I'm telling you, hayakusubiri. Hapa sasa hivi ninavyoongea, kuna watu wanatarajia kufa mwezi unaokuja. Lakini kwa sababu hawajui, hawana hekima, hawana ufunuo, hawana maarufu, hiyo mauti hata hawawezi kuiepuka, itawapata tu. Na mimi sihangaiki kuombea mtu nisiyemjua. Mimi naonyeshwa kwamba kuna watu watakufa. Na siwezi kuombea kusema hawa watakao kufa wasife. Wasife umefanya nini? Kufa ni sehemu pia maisha. Kama wanataka wasife wakate rufaa, na kukata rufaa ni kwenye neno la Mungu. Watajuaje? Si mpaka wajue kwamba kuna roho ya mauti na wawinda mwezi ujao. Hapa anaposema mwezi ujao kuna watu wanakwenda kugombana na kuachana, na wengine si ajabu wanasikiliza hapa. Lakini ni mpaka wapate ufunuo kwa mtu mwenye hekima na maarifa ya Mungu, kama nabii wa ishara Tanzania. Wajue kwamba ama kumbe ni mwezi ujao. Sasa tufanye nini? Naelewa? Naamini kuna kitu umekipata. Funguo hizi mbili, hekima na maarifa, zimebeba kila kitu cha mwanadamu. Yaani ndio menyu ya maisha ya mwanadamu ya mafanikio. Kuna watu hapa wameingia kwenye madeni yanawatesa mpaka sasa hivi. Lakini njia ya kufanya mpaka madeni yaishe, madeni menyewe ambayo mtu mwenyewe amekopa yana zile roho za makopela. Yaani amekopa madeni ambayo yamenuiziwa kwamba atakayekopa madeni mahali hapa asiweze kumaliza deni lake ili riba izidi. Kuna madeni fulani ambayo yamenuiziwa mapepo ambayo yako kwenye watu wa makabila fulani katika nchi na wanakopesha watu. Ni kwamba ukikopa huwezi kulipa mpaka ufilisike.
Yaani kitendo cha kuingia mkataba wa kukopa tu, ujue umeshaingia kwenye jini kopela. Lakini kwa sababu hujui, inakupeleka tu namna hii mpaka unaishiwa kila kitu. Kwa sababu unaona ukifika kwa nabii wa ishara Tanzania, ukimpa ako kalaki moja kako ili kaokoe maisha yako, unaona katakuwa kengi, yani ni nyingi sana. Ukitoa ako ka 50,000 kako, unaona itakuwa ni kubwa kumpa Mungu ili aseme na wewe. Kaa tu na hela yako, kumbatia ujinga, kumbatia kukosa ufahamu, utaangamia kwa kukosa maarifa. Ni nabii wa ishara Tanzania aliyetumwa kuyasema, ameshayasema, anaondoka sasa. Namba zake za simu 0715645150. Walio na hekima na busara watamtafuta nabii wa ishara Tanzania, ambao bado wajinga kama maandiko yalivyosema, wao hawasikilizi wala hawafanyi kazi, watabaki na maisha yao ili waangamie vizuri. Mungu awabariki sana wote ambao mmeyasikiliza na mtayafuatilia. Amen.